One day,
Siku moja
I traveled from Uganda,
nilisafiri kutoka Uganda
Entebbe International Airport,
kuelekea pale katika uwanja wa ndege wa Entebbe,
up to Kigali International Airport.
kuelekea kule uwanja wa ndege wa Kigali.
Then I connected up to Addis Ababa,
Nikatoka huko nikaelekea kule Addis Ababa,
then connected to Harare.
nikatoka huko nikaenda kule Harare.
But my neighbor I was sitting with,
Na lakini yule jirani yangu ambaye nilikuwa nimekaa naye,
because we are traveling at night,
kwa sababu tulikuwa tunasafiri usiku,
the entire journey took us 8 hours.
katika hiyo safari nzima ilichukua masaa 8.
He had all gadgets of phones, laptop, and was doing a lot of things.
Alikuwa na mizigo mingi ya simu, ya kompyuta mpakato na vitu vingi sana vya teknolojia.
But the activity that was doing,
Lakini vitendo ambavyo alikuwa anavifanya,
there was nothing that can build him for abundant life.
hakuna hata kimoja ambacho kingeweza kikamjenga yeye kupata uzima tele.
Because whatever he was watching is nothing other than pornographic sexual movies.
Hakuwa angalii chochote zaidi ya kuangalia mapicha ya pornografia, mapicha ya matusi.
The person looked to be, the way he dressed, he looked to be somebody who is capable financially.
Jamaa alikuwa katika muonekano wake, jinsi alikuwa amevaa, alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye yuko vizuri kiuchumi.
The phones he's holding and the things you see, they are things of money.
Hiyo simu alikuwa ameishika, na hivyo vitu alivyokuwa navyo ni vitu vya mtu mwenye pesa.
But with all of that,
Lakini pamoja na hayo yote,
I didn't see him as a person seeking abundant life. Seeking.
nilimuona kama ni mtu ambaye anatafuta uzima tele.
He's not seeking.
Nilimuona kama mtu ambaye hatafuti uzima tele.
Now he's watching
Wakati alipokuwa anaangalia
these things.
hivi vitu,
When you look at himself, is not settled. You understand?
ukimwangalia yeye mwenyewe unaona kabisa huyu mtu hajatulia.
Tumsifu Yesu Kristo. I don't want to explain how he was looking like, but I'm imagining some of you might have been also in the same company.
Siwezi kukwambia jinsi ambavyo jamaa alikuwa anaonekana, lakini nataka kufikiri kwamba hata ninyi kuna mmoja wenu naye alishawahi kufanya kitu kama hicho.
You understand the mood you eh?
Unaelewa hiyo hali ambayo mtu anakuwa nayo akiwa anaangalia mapicha?
You understand?
Usijifanye kama hujui. Hebu kuwa makini bana. Usifanye kama uelewi. Asante.
Wangapi wameshawahi chunguza hiyo vitu?
Wangapi walishaangalia hizo video? Jamani tuache unafiki. Hebu tuwe waangalifu katika hili. Tusimdanganye Yesu.
So you understand the mood.
Kwa hiyo unaelewa hiyo hali ambayo mtu anakuwa nayo akiwa anaangalia mapicha eh? Haya bwana.
Then, when we are cruising from Addis Ababa to Harare,
Tulipokuwa tunapaa kutoka Addis Ababa kwenda Harare,
that needed around 5 hours,
tulikuwa tunahitaji kama masaa 5.
I said, this man, this is the time, this is the hour, nianze kongamano hapa ndani ya ndege.
Nilisema huyu mtu, huu ndio muda, hii ndio saa, lazima nimtandike injili hapa.
Hello?
Hello.
So we started.
Kwa hiyo tukaanza.
But unfortunately, or fortunately,
Lakini kwa bahati mbaya
he was a Catholic.
alikuwa ni Mkatoliki.
Say amen. 10 minutes, we had a bell ringing.
Kama dakika 10 tukasikia kengele imelia, na wakasema tunamshukuru Mungu,
And they are saying, we thank God. The tires are already out.
tairi tayari zimeshatoka nje.
So get prepared for landing.
Kwa hiyo jiandae
For landing down.
kwa ajili ya kutua.
So when we came down, they told us, this plane cannot continue to Uganda.
Kwa hiyo tuliposhuka chini wakatuambia hii ndege haiwezi kuendelea kwenda Uganda.
What you need, people who are going to Uganda, you will
Mnachohitaji, Watu ambao mnaenda Uganda mtatusamehe, nenda mkasubiri
Go and wait until we make another arrangement.
mpaka tuweze kufanya mpango mwingine.
So we went and sat down.
Kwa hiyo tukaenda tukakaa chini.
So as we are sitting, I saw these girls who were reading pornographic things.
Tulikuwa tumekaa chini, nikaona wale wasichana walikuwa wanasoma soma vitu vya kipornografia.
Now they came to me.
Wakaja kwangu, mchungaji, mchungaji, nao
Mchungaji, mchungaji, sasa wewe ni mchungaji wa kanisa gani?
whom are you pastoring the church?
So they want to give their life to Jesus.
Walikuwa wanataka ayatoe maisha yao kwa Yesu.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
You might be stiff-necked.
Unaweza ukawa ni mtu mgumu sana.
You might be stiff-necked.
Unaweza ukawa mgumu sana, shingo yako ikawa ngumu.
You cannot bend by anybody.
Huwezi kupindishwa na mtu yoyote.
But I want to assure you, if God wants you, He will bend your neck by force.
Lakini nataka nikuhakikishie, kama Mungu anakutaka, hataizungusha shingo yako kwa lazima, uwe unataka au hutaki.
Whether you like or not. Hallelujah.
Haleluya!
That's why God is saying, behavior change is the source of abundant life.
Ndio maana Mungu anasema mabadiliko ya tabia ndiyo chanzo cha maisha mazuri, maisha tele.
So this girl, when we sat there, I began to give them the gospel.
Kwa hiyo wale mabinti wakawa wamekaa pale, nikawachapa injili, nikawachapa injili, na ghafla na watu wakaja kusikiliza,
Give them the gospel. And immediately, some people came to listen. They are beginning to wonder how they would have died.
wakaanza kushangaa, hivi tungekufa kufaje?
How would we be?
Hivi tungekuwa wapi?
But now they have come down.
Lakini sasa wamekuja chini, wanaanza kusema
They said, we have wasted our time.
tumepoteza muda wetu, huu ndio muda kubadilisha maisha yetu, kuanza maisha mapya, maisha katika utele wake.
This is the time to change our lives, begin a new life, abundant life. I preached to them.
Nikawahubiria, nikagundua mmoja wao ana baba
I discovered one of them, he has a father in Dar es Salaam, Catholic.
Dar es Salaam, Mkatoliki.
I don't want to mention the title of this man
Sitaki kutaja jina la huyu mtu
because he's a key person in this country.
kwa sababu ni mtu mzito sana katika nchi hii.
The next person, the father, he's an engineer, a consultant engineer in this country.
Na mtu wa pili na baba ni injinia, ni mshauri wa mambo ya uinjinia katika nchi hii.
I have reached in their homes.
Nimeshafika nyumbani kwao,
They are staying somewhere where I don't want to mention.
wanaishi mahali fulani pazito pazito, siwezi kupataja.
The father, I preached, kumbe they are studying in Uganda in the university, these girls.
Baba nilijua kumbe wanasoma kule Uganda, wanasoma chuo kule Uganda, chuo kikuu.
Until I had to follow them and I connected them to the fellowship of the university.
Nikawafuata mpaka nikawaunganisha na kikundi cha sala cha chuo kikuu,
And they connected me to their father.
na wakanichukua wakanipeleka kwa baba yao.
Until one of their fathers sent me an air ticket just to come to see who preached to these stubborn girls who had never accepted Jesus.
Mpaka baba yao alinitumia tiketi ya ndege ili aweze kuja kumuona mtu aliyehubiria hawa wasichana watundu.
Hello?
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 I want to thank God.
Nataka nimshukuru Mungu.
If you become stubborn, God will break your neck,
Kama ukiwa mjeuri, Mungu atavunja shingo yako
then he will heal you far later.
na alafu atakuponya baadaye.
Behavior change.
Mabadiliko ya tabia.